Maandalio ya moyo yanaambatana si tu kuweka mikakati, sawa watu wa Mungu, si tu kuweka mipango mizuri. Mgeukie jirani yako mwambie maandalio ya moyo yanaambatana na kuchukua hatua. Mtikise jirani yako mwambie maandalio ya moyo yanaambatana na kuchukua hatua. Mafanikio ya malengo yako hayatafanikiwa kwa sababu na malengo mazuri, kwa sababu unayo nidhamu, yanaambatana na kuchukua hatua sambamba na yale malengo. Neno la Mungu analolisema na uelekeo wa Mungu katika maisha yako utaambatana, mafanikio yatatokana na namna ambavyo unaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo Biblia inaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, anaongelea vitu kama vya namna hiyo. Anaposema maandalio ya moyo ni lazima ufahamu Mungu anasema nini na wewe, anakupeleka wapi. Lakini pia ni lazima ufanye, uwe na malengo, utengeneze malengo. Anaposema maandalio ni lazima pia uchukue hatua za kiimani. Yakobo baada ya kuwa ameona, Yakobo baada ya Mungu ameona kwamba amekubaliana na Laban kwamba mipango kwamba mbuzi watachukua milia, alichukua hatua ya imani tu. Akaangalia mahali ambapo mbuzi walikuwa wanakunywa maji na wale wanyama walikuwa wanakunywa maji. Akaenda kwenye chanzo cha maji yale walipokuwa wanakunywa. Akatafuta kimti, akachukua tu, alichukua hatua ya imani. Akachukua mti akauchuna, akautengenezea mistari mistari. Kisha vile vimiti vile akaviweka kwenye maji. Akiangalia kondoo wazuri na wanyama wazuri ambao wamenona wakija kunywa maji. Alichukua tu hatua ya imani. Wakija kunywa maji, anaweka ile miti aliyoitengeneza milia milia na mistari mistari. Hiyo sayansi sijajua wanasayansi wangapi ni wanasayansi wamesomesa. Nani teacher, hiyo sayansi ulishasoma kule kwenu? Eti editor. Hiyo sayansi ulisoma ya namna hii, mimba kupita kwenye miti tu. Tu moja sema mimi. Ukichukua hatua ya imani, neema ya uungu inawatamia hatua hiyo ya imani. Umeelewa watu wa Mungu? Unapochukua hatua ya imani, Mungu anasubiri uchukue hatua ya imani. Yeye aachilie neema ya uungu. Yeye aachilie msaada wa kimungu katika jambo hilo. Yakobo akachukua vile vimiti na kila mbuzi, kila kondoo, kila ng'ombe aliyekuwa anakunywa yale maji, hapa panabeba mimba, akizaa milia milia, mawakawaka yale meusi meusi, wanyama wenye madoadoa. Baada ya muda si mrefu sana, Labani akajikuta amefilisika na Yakobo ametajirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alichukua hatua za kimungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapoenda kuomba jioni ya leo, tuna dakika kama 39 za maombi. Tunapoenda kuomba, tutaombea yale yale mambo mawili, yale mambo yale tuliyoombea jana, kwa maana kwamba kujiombea wewe mwenyewe, wewe kama chanzo ambacho kitasababisha mafanikio katika mambo yote unayoyafanya, lakini utaombea familia zako, hapo familia yako, utaombea kazi zako na maeneo mengine yote ambayo jana tuliyasema. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako, tuingie kwenye maombi.